Shadrack Kitunundu, comedian kutoka hapa Tanzania. Ndio.
Kwanza pole sana kwa msiba kubwa sana, na tunafahamu mahusiano mazuri uliokuwa nayo
Mm.
kwa memba ulikuwa wapi na
Msiba nilipata taarifa kutoka kwa msanii mwenzangu Mtanga. Nilikuwa nyumbani, akanipigia Mtanga kunipa taarifa kwamba msanii mwenzetu Pembe amefariki dunia. Kwa sababu mimi ninapoishi na Pembe sio mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo nilipopata taarifa basi tukachukua jukumu kufuatilia, kweli tukapata taarifa Pembe amefariki dunia, basi nikachukua hatua kuja msibani moja kwa moja.
Mm.
Mapema sana ndio nilifika hapa msibani. Kwa hiyo nikamkuta Senga, basi tukaungana wote na wasanii wengine wakatokea kama Chiki, Vincent Kigosi Ray, Matumaini na wasanii wengine wa Mkono, wote tukaungana pamoja msibani mpaka sasa hivi.
Mm. Sawa, Kiwewe, tunafahamu Mzee Pembe alikuwa ni mtu wa karibu sana, ndio watu wa kwanza wakati mnaianza industry.
Mm.
Tumekuona yeye, tulikuwa tunaona pia Mzee Pembe. Kwa upande wako alikuwa na mchango wa namna gani na pengo lake ni kubwa kiasi gani?
Mchango wake ni mkubwa kwa sababu nakumbuka 2005 najiunga Kaole, nilimkuta Senga na Pembe. Nilivyoingia tu wao walinivuta wakaniambia, mdogo wetu, kama umeingia kwenye fani ya uchekeshaji basi ingia moja kwa moja na kufanya hii kazi ya uchekeshaji. Kwamba walikuwa wananipa sana madini ya kuchekesha. Hawakukaa muda mrefu waliondoka, Pembe na Senga waliondoka, wakatuachia sisi kijiti, mimi na Matumaini. Kwa hiyo tukaendeleza. Kwa hiyo pengo lake ni kubwa. Juzi kati tu nilifanya naye kazi ya mwisho ambayo kuna jamaa yangu anaitwa Kiamba, huwa ndio tunashiriki naye kwenye comedy. Kwa hiyo ni kazi yetu ya mwisho ni kuigiza naye yeye, kama ina tulifanya maeneo ya Yombo Dovya huku huku, ndio kazi yake, na alikuja kwa ajili yangu.
Mm.
Naye alikuja akasema kwa nimekuja kwa sababu wewe ni ndugu yangu kutokea Kaole moja kwa moja. Kwa hiyo nimekuja kuitikia wito wako. Na tulikuwa tunashirikiana vitu vingi tu kwa sababu tupo majirani hapa. Kwa tunawasiliana sana na kwa hiyo pengo lake ni kubwa kwa upande wetu wa wachekeshaji, hususan na sisi kwa sababu ni familia ya Kaole kabisa.
Mm. Mm.
Yaani ni Kaole, ukimwangalia hata Chiki Mchoma mwenyekiti wa wasanii Tanzania kwamba ni walikuwa Kaole, yani ni ndugu. Tusema ndugu ni watu ambao wapo, yani familia damu kabisa.
Mm.
Damu.
Labda neno lake la mwisho ambalo unakumbuka kwamba hili lilikuwa ni neno lake la mwisho mlipokutana.
Nakumbuka alipokuja location nilimpokea, akaniambia kwamba kwa sababu location yenyewe ni karibu na anapokaa, akasema kumbe ni hapa tu. So, ungeniambia, nilikuwa namwambia chukua pikipiki uje. Kwa hiyo alikuja tu kwa mguu akasema hapa tu nichukue vipi pikipiki wakati natembea. Tunapunguza muda mwingine tunafanya mazoezi. Kwa hiyo akacheka akaniambia vipi uliniambia nije na rungu langu ama nije vipi? Nikamwambia ungebeba. Kwa hiyo siku alisahau.